Humjui mwanamume wala mwanamke. Tusikae tukazungumzia jamii tukapata ukilezi bora. Tunakaa leo aka he waganga wasema taire na tuwe taire mashehe. Hii siyo dini wala siyo sheria wala siyo dawa, kwa sababu angalia jinsi ya silsila ilivyokuja dawa ya Qur'ani alipofikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta aya katika sura al-Baqara, yasalunaka anil khamri. Mwenyezi Mungu akasema qul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas. Unakuja Uislamu watu wamelewa na pombe. Aliyetuumba sisi katujua nyoyo zetu dhaifu. Leo sienda katika ngoma ya mtu kakolea kucheza, ukamwambia haramu, atakuua na wala hana dhambi, kwa sababu kuwa na hikma. Tumia hikma ya Qur'an. Kama wewe ni mtaalamu wa Qur'an, iangalie Qur'an, usome vizuri, itakupa da'wa nzuri. Utakaa na jamii, kila mmoja atakupenda. Sio tuliofikia sasa hivi. Mwenyezi Mungu anajua ndani ya pombe kuna ubaya mzito, lakini kawaambia dhambi zimo kubwa, lakini na manufaa mnapata. Kwa hiyo kunyweni aste aste. Hii ni aya ya Qur'an. Wakaanza sasa kulewa kidogo dogo, kumbe ikawa kulewa kwao hawajipangii muda, wakati wa swala analewa. Mwenyezi Mungu akamwambia leweni, lakini ikifika wakati wa swala fanya nini? Acheni. Wakalisikia hilo, wakawa wanalewa kwa vipindi, mpaka ikaja aya innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibu. Je, Mwenyezi Mungu hakufahamu? Sasa na sisi kama tumepotea, msikae mbali katunyanyapaa, njoni katika viti, njoni katika misikiti, mtufahamishe vipi anaswaliwa Mtume. Tuko na nini? Unajua kuna kitu kimoja jamani, la ilaha illallah, sallu ala al-habib. Watu hawajatofautisha kati ya sheria na lugha. Wapo tu mtu kaenda kusoma lugha anakuja kutoa nini? Sheria. Hili haliwezekani. Ndipo leo sasa nazungumza kinaga baba, utakuta misikiti yetu imegawika mbali kwamba huna miharabu waona, anakuja mtu akifika tu kafunga mikono, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Anani Abu Hanifa huyo? Riwaya unasoma Qur'an ya nani? Mnifahamu vizuri? Abu Hanifa yeye ni alim wa nini? Wa fiqh, sawa. Je, riwaya unayosoma ikiwa ni nani? Ikiwa ni Hafsi, Shuba na wengineo. Je, katika mwanzo wa sura walikuwa na mtiririko gani? Tunachanganya. Hujui sheria, hujui chochote, manake wewe umekamata pale pale mziki, manake hilo halipo, hilo shirki, hilo bila haiendi hivyo. Siku moja nilisali msikiti nikakuta mtu baada ya kutoa salamu, asalamu alaykum wa salamu alaykum, kakacha hivi. Mimi nikashukua mkono wangu nikapangusa uso. Kashangaa yeye. Lakini kwa vile nilipomwona tu kasahau anakishangilia kitu. Nikamwambia mbona kwa mtazama sana, asema unafanya jambo ambalo hujafanya. Nikamwambia mtume kaka hapo vipi bwana, tafuta za mtume na kwamba. Akasema hakuna hadithi. Nikamwambia una ngapi wewe? Nikamwambia hadithi ipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimaliza sala yake yoyote, kana yamsahu jabahatihi biyadihi al-yumna, alikuwa akipangusa uso wake kwa mkono wa kulia, lakini akimaliza watu wanakacha. Ukimwambia na kwamba hilo hakuna. Aka pakisoma dua mtu mikono hanyanyui, vipi? Hakuna. Hii mpaka ami pia. Maana hakuna chochote, kila kitu shirki, bidaa. Hii si sheria. Huu unaitwa mwendo wazimu. Tuweni na akili na sheria. Wewe tusichanganye madawa. Halafu pia kuna chingine, kuna hukumu, halafu kuna fatwa. Ni vitu viwili tofauti. Unawezekana ukaja ukatoa fatwa lakini iko kinyume na hukumu. Yametokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Siku moja Mtume aliingia sahaba msikitini, ndani ya uso wake kuna nambari moja hasira. Akamwambia, ya Rasulullah, inajuzu kuua? Akamwambia, la, kuua haijuzu, wale wako huo. Hapajakaliwa kidogo, katokea mwingine anamkutia ana bashasha kubwa, akamwambia, ya Rasulullah, kujuzu kuua inajuzu? Akamwambia, la, kuua inajuzu. Masahaba akashangaa sana, mbona leo kuna fatwa mbili? Kwa nini? Kwa hukumu moja. Mtume kuulizwa akasema, wa kwanza alikuwa anauliza ana kesi na mtu akaue, wa pili alikuwa anataka kujua fatwa. Kwa fatwa na hukumu ni vitu viwili tofauti kabisa. Lakini leo watu wanakaa katika mlango wa fatwa kufutu mambo yaliokuwa hayahusu. Jamani, min husni almar'i tarkuhu ma la ya'ni, uzuri wa mtu jamani kuliacha lisilomuhusu. Na Muhammad kama humpendi, nasema tena hakuhusu wewe, subiri tu. Nafika wakati anataka kusali, kila tahiyatu barakati mpaka mwisho, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, alafu inatoka ile Allahumma salli. Sasa unakuta Allahumma salli nini? Kuna Allahumma salli ala Muhammad, kalazimishwa. Jamani, ghazwatul fikri vimetuweka pabaya, kutokufarikisha haramu na halali. Leo tunachukua mambo ambayo ya haramu na mabaya zaidi ya kutuingiza pabaya kwa sababu ya kuacha wema wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasia wangu kwenu, tuwe na mazingatio katika hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, hawatojikusanya umma wangu kundi katika jambo la upotevu. Kitu hichi kwa Waislamu hakuna. Unapenda fanya, upendi kufanya, kaa kimya. Wanachuoni wamekuja na mambo tele. Kwanza elewa tu, kupitia khilafu za wanachuoni sisi ndio tukaishi. Kama laiti si khilafu za wanachuoni tungepata tabu katika sheria. Leo tunaswali, inawezekana ukaswali kishafii, ukenda nyumbani ukenda kimalikia. Kwa nini? Imamu Shafii katika masala ya chakula anakwambia kwamba ukiwa maisha yako ni mazuri, mpe mkeo kwa vile ni vyake, si vyako. Malikia anasema la la la, msifanye hivyo, msifanye israfu, kuleni kwa pamoja. Hii ndio hali halisi ilivyo. Kwa hiyo tusichukue khilafu za wanachuoni ikawa sisi tukazifanya ndio nasi za kuweza kugombana. Wao hawajagombana, watu wote wameenda katika kitu kimoja. Alimu yote anayekuja ana mashiko. Kwa ukiona watu wanafanya jambo, jambo hilo halikuwa na uharamu ndani yake, waachie. Lakini sio anafanya jambo kwa sababu matakwa yako hayataki, ukaweza kuwakataza na kuleta mbegu mbovu katika jamii. Leo watoto, inafika wakati baadhi ya watu wanaona watoto mfano kaja msikitini, akirudi nyumbani akula vigongo. Unatoka wapi? Mimi natoka mkusali kusema Allahumma salli Muhammad, kala vigongo. Ala, unatoka huko kwa nani? Unatoka kwa hili Muhammad ile. Ala, wewe Muhammad ni nani? Aka wanu sallu ala nabi. Ni msiba jamani, tena mpepo. Tutulieni akili zetu, tuangalieni. Labda niulize kitu kimoja kutakufungia. Kwani tunafikiria hizi khilafu zimekuja leo? La. Lakini sisi malimbukeni. Watu washatafunana, sisi pepea za mwisho ndio tunaona vipi? Waswahili wanasema si chungu, yule ndio chungu kapata nini si? Wana msemo si chungu kapata nini? Kivuno si kwa nini? Kapata ganda la mua si kwa. Yaani watu washamaliza zamani, washatafuna, washaandika kwa kuandika, washatulia. Sisi inakuja pepea sasa hivi tumenyanyuka juu. Aibu hiyo. Maana wanakuja watu washafanya jambo washasahau, wanakutengeneza mnapigana. Sivyo kabisa. Tuangalie la kutupeleka katika jamii. Halitotupeleka kwa sababu yule akisali anafanya hivi. Anasali raka nne na ihramu zake Allahu Akbar, Allahu Akbar. Harukuja hivi Babu anaruku vile vile. Huyu Muislamu. Mtume anatuambia salli khalfa kulli man qala la ilaha illa Allah, lakini leo misikiti imegaiwa. Mtu anakwambia kama msikiti hauna mihrabu mimi sisali. Kwa nini Mtume hajaswalia msikiti wenye mihrabu? Hajaswalia. Sasa hichi kibla kaelekezwaje? Na kama wewe ni nembo ya Waislamu ndani ya misikiti yao, ufike msikiti hauna alama, utaelekea wapi? Kokote utaelekea. Hii ni aibu katika jamii. Tugombane kwa mambo ya msingi, sio mambo ambayo hayatuhusu. Hii ni jambo ambalo zito. Leo watu wanagawana misikiti, kila mmoja msikiti wake. Kama msikiti gani? Huo msikiti wa khurafi huo. Huo msikiti wa nani? Nani khurafi? Kwa sababu akisoma dua usema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalam. Kwanza dua ili ifunguliwe, dua ikubaliwe na Mwenyezi Mungu ipate funguo. Funguo za dua ni salatu ala alhabibi mwanzo na salatu ala alhabibi mwisho.